Na bishops wale wako hapa. Leo nimekuja kuomboleza my friend Betty Bayo ambaye tumejuana katika hali ya kazi, cause wakati tunafanya siasa na mikutano anakuwako kutusaidia kwa maombi na kwa nyimbo. Na vile mi najua Betty is a very hard working lady, na ninajua anaweka bidii sana kwa kazi yake. So leo namuombea Betty, namuombea Mungu aweze kumpatia upumziko wa milele na milele. I pray for the family so that God awapatie courage na awapatie kukubali that that has happened so that you can be able to release her. Na mkimrelease hata nyinyi Mungu atampatia nguvu ya kuweza to go through this very difficult period. Pia nawaombea watoto wake Dani na Sky kuwa hawatakula tabu hata siku moja. Dani and Sky, you are surrounded by people who love you. You are surrounded by the love of God, na hamtakula tabu. Mungu atawasaidia. And Sky will not be your limit. Nimesikia Sky ameanza kazi yake ya talanta, na inajua Mungu atamfungulia milango yote ili kazi yake iweze kushine kama vile mama yake alishine, hiyo baraka pia iwe kwake. Betty amemaliza kazi yake. We may say that ameishi a short life, but it's a life full of life. Amefanya kazi yake, amemaliza. Sio kazi ya muziki. Betty was our ambassador here in Kiambu in the world of music, and she represented us vizuri sana world of music. Betty amefanya kazi yake, apumzike sasa. And I hope that hiyo mambo pia itarudi kwa nyumba yake ili nao watoto wake waweze kuwa na talent kama hizo. God has plucked a beautiful flower from his garden, from us, a flower that we were admiring. Lakini Mungu pia anataka maua mzuri huko kwake, na tunamuombea amweke huko. Let her be our ambassador now in heaven. Na tuomba kuwa wale ambao wako in leadership will be able to fix our health system, kwa sababu hii mambo inafanyika kwa watu wengi ambao kwa mahospitali wanakosa usaidizi because our health system is not working effectively, and I hope it's going to be fixed. Na pia tuombe Mungu asaidie our scientists to come up with cure ya magonjwa ambayo ni complicated ambayo hawajapata tiba yake, waweze kupata hiyo tiba. Kwa hayo machache na wa welcome nyote hapa Kiambu, na ninaomba kuwa Mungu atapatia familia nguvu ya to go through this difficult period. Asanteni sana.
Thank you very much. The former woman rep Kiambu, Murang'a, and the nominated MP Sabina Wanjiru Chege. Please, a minute or two. Sabina Chege, a clap for Sabina. Sabina is a nominated member of this 13th Assembly and a former woman rep, Murang'a County.
Yesu asifiwe. God is good and all the time. To familia ya Betty, watoto, Tash, madugu na dada zake, Bishop Wanderi na kanisa lote, we honor you. We thank you for giving us this opportunity to be here. Mimi nilikutana na Betty miaka mingi iliyopita kwa sababu have been in the media for a long time before I joined this other side of politics. And so I referred to Betty as my small sister, and she called me mom. On the other side, I met Tash akiwa kule Ulaya, na pia yeye ni rafiki wa marafiki wangu wengi sana. Yangu ningetaka kusema yetu ni kumwomba Mungu haswa kwa sababu ya watoto. Thank you, Bishop, for praying for them. The best gift, as everybody has said here, we can give to these children ni kuwaombea na kupunguza maneno But we pray for them. To us who came here because we loved Betty, let us give her that dignity. Tuombe Mungu, and I pray ya kwamba hawa watoto Mungu atawabariki. Na siku moja watakaa wajue kuna Mungu mbinguni. Matigaikara muthenya ona ũmwe merire, no nĩ makamenyaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. And so as the Bible says, when the foundations are shaken, what do the righteous do? Let us hold each other's hand. And also we learn that our lives in this world, hatuna miaka mingi. As I said somewhere earlier, I was, watch it because our numbers numbered. Tukae at peace with almost everybody if it's possible. Tupendane, it doesn't matter politics, ama pahali we uko na, but let us love each other because we never know about tomorrow. To my sister and a lady I loved, Betty Bayo, may you rest in peace. Asanteni sana.
Thank you, Mama County, Nyeri, the Honorable Mukami. And then we have one more speaker and we'll be done. Honorable Mukami, the woman rep, Nyeri County. Tafadhali makofi kwa Mama County wa Nyeri.
Mwathani agocwo. God is good. Mimi naitwa Rahab Mukami, kaunti wa Nyeri County, na nimekuja kuleta rambirambi zangu kwa familia Tash na watoto na Kanyari. Nataka kuwaomba kitu moja. Mimi nimefika saa hii, nilikuwa South Africa. Nimekuja kuwaomba mshikilie watoto. Na watu washeni niwaambie, ciana nĩ gwĩkora ciĩkaga atĩa? Unajua sisi tunazaliwa. Mimi nilizaliwa nikajipata Nyeri. Hawa watoto walizaliwa na Betty wakajipata ile hali walijipata. Nataka kushukuru bishop wetu. Hiyo maneno ya social media personally mimi imenisumbua sana. Kwa sababu leo watu wanaongelelea watoto wa Betty. Kama wewe unajua kesho utapata watoto na unataka watoto wako wasiongelelewe, watu waache kuongelelea watoto wa Betty. Hiyo tu ndio nimekuja kuambia Wakenya wetu. Tondu rimwe nĩ tũthiaga tũgakĩria maũndũ, ciana ici nĩ nini, social media ndĩriganagĩrwo. Koguo maũndũ marĩa mothe marerwo thĩinĩ wa social media, ciana ici nĩ igacoka imone na nĩ ikanina self esteem ya ciana icio. Ya pili, mimi nilikuwa na my sister alikuwa na cancer. And I want to encourage people who are here. Me to me, my sister nilikaa naye for good years and she later left us. Na atigire ciana igĩrĩ o ũguo Betty atiga ciana ici. Ndĩrenda kũmwĩra Ngai nĩ arendete Betty tondũ Betty nake nĩ arendete Ngai na ndanenda Betty athĩnĩke. Ya mwisho, Tash na Kanyari. Hawa watoto ni Mungu aliwaweka ndani ya Betty. What I want to tell you, when we are here, sisi wote tumeacha watoto wetu nyumbani. Tuko na watoto wetu hapa, tumewaasha nyumbani. Yule mtu huchunga watoto ni Mungu. Kwa hivyo tuendelee kuombea hawa watoto. And I want to tell you, sisi wote tutaenda, lakini yule Mungu alipatia Betty hawa watoto ataendelea kuwalinda. Ya mwisho, Bishop, I am happy to be here today. I have never been in this church, but my mom loves you so, so much. Onaga kameme na Inooro. Akanjĩra Mukami mũtungatĩri ũrĩa rĩ, nĩ ahunjagia wega mũno. I will make sure nimemuleta hapa. Kwa hivyo tuhoere Betty, tuhoere family ya Betty na Ngai arĩ mbere mbara ĩno nĩ kũhotana. Poleni sana, asanteni sana.
Asanteni sana, all members who came to condole with the family of Betty and the people of Kiambu. We really want to appreciate your coming. And finally, we have our last speaker that is going to share a message of his condolence to this family, and that
Na bishops wale wako hapa. Leo nimekuja kuomboleza my friend Betty Bayo ambaye tumejuana katika hali ya kazi, cause wakati tunafanya siasa na mikutano anakuwako kutusaidia kwa maombi na kwa nyimbo. Na vile mimi najua Betty is a very hard working lady, na ninajua anaweka bidii sana kwa kazi yake. So leo namuombea Betty, namuombea Mungu aweze kumpatia upumziko wa milele na milele. I pray for the family so that God awapatie courage na awapatie kukubali that that has happened so that you can be able to release her. Na mkimrelease, hata nyinyi Mungu atampatia nguvu ya kuweza to go through this very difficult period. Pia nawaombea watoto wake Dani na Sky kuwa hawatakula tabu hata siku moja. Danny and Sky, you are surrounded by people who love you. You are surrounded by the love of God, na hamtakula tabu. Mungu atawasaidia. And Sky will not be your limit. Nimesikia Sky ameanza kazi yake ya talanta, na inajua Mungu atamfungulia milango yote ili kazi yake iweze kushine kama vile mama yake alishine, hiyo baraka pia iwe kwake. Betty amemaliza kazi yake. We may say that ameishi a short life, but it's a life full of life. Amefanya kazi yake, amemaliza. Sio kazi ya muziki. Betty was our ambassador here in Kiambu in the world of music, and she represented us vizuri sana world of music. Betty amefanya kazi yake, apumzike sasa. And I hope that hiyo mambo pia itarudi kwa nyumba yake ili nao watoto wake waweze kuwa na talent kama hizo. God has plucked a beautiful flower from his garden, from us, a flower that we were admiring. Lakini Mungu pia anataka maua mzuri huko kwake, na tunamuombea amweke huko. Let her be our ambassador now in heaven. Na tuomba kuwa wale ambao wako in leadership will be able to fix our health system, kwa sababu hii mambo inafanyika kwa watu wengi ambao kwa mahospitali wanakosa usaidizi because our health system is not working effectively, and I hope it's going to be fixed. Na pia tuombe Mungu asaidie our scientists to come up with cure ya magonjwa ambayo ni complicated ambayo hawajapata tiba yake, waweze kupata hiyo tiba. Kwa hayo machache na wa welcome nyote hapa Kiambu, na ninaomba kuwa Mungu atapatia familia nguvu ya to go through this difficult period. Asanteni sana.
Thank you very much. The former woman rep Kiambu, Murang'a, and the nominated MP Sabina Wanjiru Chege. Please, a minute or two. Sabina Chege, a clap for Sabina. Sabina is a nominated member of this 13th Assembly and a former woman rep, Murang'a County.
Yesu asifiwe. God is good and all the time. To familia ya Betty, watoto, Tash, madugu na dada zake, Bishop Wanderi na kanisa lote, we honor you. We thank you for giving us this opportunity to be here. Mimi nilikutana na Betty miaka mingi iliyopita kwa sababu have been in the media for a long time before I joined this other side of politics. And so I referred to Betty as my small sister, and she called me mom. On the other side, I met Tash akiwa kule Ulaya, na pia yeye ni rafiki wa marafiki wangu wengi sana. Yangu ningetaka kusema yetu ni kumwomba Mungu haswa kwa sababu ya watoto. Thank you, Bishop, for praying for them. The best gift, as everybody has said here, we can give to these children ni kuwaombea na kupunguza maneno, but we pray for them. To us who came here because we loved Betty, let us give her that dignity. Tuombe Mungu, and I pray ya kwamba hawa watoto Mungu atawabariki na siku moja watakaa wajue kuna Mungu.
Mbinguni. Matigaikara muthenya ona ũmwe merire, no nĩ makamenyaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. And so as the Bible says, when the foundations are shaken, what do the righteous do? Let us hold each other's hand. And also we learn that our lives in this world, hatuna miaka mingi. As I said somewhere earlier, I was, wacha because our numbers numbered, tukae at peace with almost everybody if it's possible. Tupendane, it doesn't matter politics, ama pahali we uko na, but let us love each other because we never know about tomorrow. To my sister and a lady I loved, Betty Bayo, may you rest in peace. Asanteni sana.
Thank you, Mama County, Nyeri, the Honorable Mukami. And then we have one more speaker and we'll be done. Honorable Mukami, the woman rep, Nyeri County. Tafadhali makofi kwa Mama County wa Nyeri.
Mwathani agocwo. God is good. Mimi naitwa Rahab Mukami, kaunti wa Nyeri County, na nimekuja kuleta rambirambi zangu kwa familia Tash na watoto na Kanyari. Nataka kuwaomba kitu moja. Mimi nimefika saa hii, nilikuwa South Africa. Nimekuja kuwaomba mshikilie watoto. Na watu washeni niwaambie, ciana nĩ gwĩkora ciĩkaga atĩa? Unajua sisi tunazaliwa. Mimi nilizaliwa nikajipata Nyeri. Hawa watoto walizaliwa na Betty wakajipata ile hali walijipata. Nataka kushukuru bishop wetu. Hiyo maneno ya social media personally mimi imenisumbua sana. Kwa sababu leo watu wanaongelelea watoto wa Betty. Kama wewe unajua kesho utapata watoto na unataka watoto wako wasiongelelewe, watu waache kuongelelea watoto wa Betty. Hiyo tu ndio nimekuja kuambia Wakenya wetu. Tondu rimwe nĩ tũthiaga tũgakĩria maũndũ, ciana ici nĩ nini, social media ndĩriganagĩrwo. Koguo maũndũ marĩa mothe marerwo thĩinĩ wa social media, ciana ici nĩ igacoka imone na nĩ ikanina self esteem ya ciana icio. Ya pili, mimi nilikuwa na my sister alikuwa na cancer. And I want to encourage people who are here. Me to me, my sister nilikaa naye for good years and she later left us. Na atigire ciana igĩrĩ o ũguo Betty atiga ciana ici. Ndĩrenda kũmwĩra Ngai nĩ arendete Betty tondũ Betty nake nĩ arendete Ngai na ndanenda Betty athĩnĩke. Ya mwisho, Tash na Kanyari. Hawa watoto ni Mungu aliwaweka ndani ya Betty. What I want to tell you, when we are here, sisi wote tumeacha watoto wetu nyumbani. Tuko na watoto wetu hapa, tumewaasha nyumbani. Yule mtu huchunga watoto ni Mungu. Kwa hivyo tuendelee kuombea hawa watoto. And I want to tell you, sisi wote tutaenda, lakini yule Mungu alipatia Betty hawa watoto ataendelea kuwalinda. Ya mwisho, Bishop, I am happy to be here today. I've never been in this church, but my mom loves you so so much. Onaga kameme na Inooro. Akanjĩra Mukami mũtungatĩri ũrĩa rĩ nĩ ahunjagia wega mũno. I will make sure nimemuleta hapa. Kwa hivyo tuhoere Betty, tuhoere family ya Betty na Ngai arĩ mbere mbara ĩno nĩ kũhotana. Poleni sana, asanteni sana.
Asanteni sana, all members who came to condole with the family of Betty and the people of Kiambu. We really want to appreciate your coming. And finally, we have our last speaker that is going to share a message of his condolence to this family, and that